Media inaweza kuwa ni kitu mbaya kulingana na macho ya wananchi, lakini kuswitch off TV haimaanishi kwamba wamesuspend coverage on the ground. So anybody who want information from the ground anaweza just, you can just take it from the archives. Iko ile kitu serikali ilisema ya kwamba live broadcasting should stop, lakini hawakusema ya kwamba no coverage. So usikuwe na wasiwasi ati kuna kitu ulikuwa unataka kuona na hujaona. Bado kuna masimu zinafanya coverage. That is media. Hizi simu bado ni media tu. Kwa hivyo serikali imefanya vizuri, imefuata sheria. Because if at all live broadcasting of what was happening in the country, it was somehow sabotaging ama ilikuwa inahatarisha usalama wa nchi, ni heri na wali advise TV kwamba msiweke live coverage, mkiweka tuta switch off. So hao wakadefy, that is why zilikuwa switched off. That is not a big deal ya kulaumu serikali, kwa sababu usalama wako ni serikali ndio inakuhakikishia usalama wako. Hata wewe venye umesimama hapa hivi, usalama wako serikali ndio imekuwekea hapa. Kwa hivyo serikali ikiona kwamba maisha yako iko hatarini, serikali lazima ichukue hatua ya kusaidia wewe. Wale ambao wanachekelea, wanafurahia mambo ya maandamano. Unajua watu wanasema kwamba ati William ni one term. Just imagine ati William Ruto na Raila Odinga, they are not in government. Kalonzo Musyoka, Gachagua na Matiang'i kwa government. Hao watu wanaweza maliza quarter term. So mjue ya kwamba hii mambo mnatuambia one term. If at all William Ruto anaenda one term, the next president of Kenya haezi enda hataenda a quarter term. Itakuwa tu ni toka, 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 toka. That will be the style. Thank you, Mr. Speaker.